Manhaji ya nne ambao wanaitumia wanaoandika katika sira, almanhaj almawdhu'i. Almanhaj almawdhu'i, manhaji ya maudhu. Nini maana ya maudhu? Maana yake wanaandika sira kwa maudhui fulani, sio sira yote. Yani mathalan zile kutubu shamai, vitabu ambavyo vinaelezea zile tabia za Mtume SAW sallam na yale mambo ambayo yanahusiana na Mtume, au mfano kutubul khasais, vitabu ambavyo vinaelezea mambo pekee ya Mtume SAW sallam, khasais za Mtume. Hizi zote inaingia katika almanhaj almawdhu'i. Yani mathalan kuna vitabu vingine unakuta hasa kimeandikwa Ghazwat Badr peke yake, mtu anazungumza Ghazwat Badr, kwa hiyo maudhui yake yamejikita katika nini? Ghazwat Badr. Kwa hiyo hii vile vile wako ambao wanaitumia almanhaj almawdhu'i. Manhaji ya tano ambao wanaitumia ni kama ambavyo kitabu chetu cha daura hichi, an-nadhmu shi'ri, kuandika katika njia nini ya ushairi, ambao unaweza ukasema wakati mwingine, lakini wengine wanaingiza katika manhaj, katika njia ya ushairi, na mnajua mshairi wa ajazu fi shi'ri salif an yasrifa ash-sha'ir ma la yansarif. Kwa hiyo wakati mwingine anaweza akaanza mwanzo, baadaye akaja mwisho, wakati mwingine akaelezea hivi yani ndio maana ikawekwa kama ni manhaj maalum, kwa sababu washairi wana mambo yao, washairi wana yao na wamejijuzishia mambo ambayo hayajuzu katika lugha ya kawaida, wanaita darura shi'r. Kwa hiyo almuhimu, kwa hiyo mfano wake itakuwaje? An-nadhmu shi'ri itakuwa mfano wa al-urjuza al-miia, unaweza ukaeka. Wako baadhi ya wengine, mfano kama wale watu wa bid'a wasufi wale, mfano kama Burda. Burda katika manhaji hii ya ushairi, lakini anakusudia kuelezea nini? Sira. Lakini ndio hii. Mfano hata katika almanhaj almawdhu'i, wale wanaoandika katika fiqh sira, wako watu wa bid'a pia wameandika katika almanhaj almawdhu'i, mfano Muhammad Ramadhan al-Buti, Muhammad Said Ramadhan al-Buti ameandika fiqh sira. Lakini ukiwa nacho hicho lazima uwe nacho na nini, ile risala ya Sheikh Al-Albani, sababu amemfanyia zile takhriji za hadithi na faida nyingine za sira ameziandika Sheikh Al-Albani, ambazo ni mambo maakhidhi ya huyu Al-Buti katika hichi kitabu chake cha Asira. Lakini almuhimu sisi tupo katika kuelezea nini almanhaj ni hizo. Kwa hiyo nafikiria zinatosha hizo manhaj. Ni ngapi hizo? Tano zinatosha. Kwa hiyo tutakuwa tumemaliza almihwar athani, kipengele cha pili tutakuwa tumemaliza. Sasa tunaingia almihwar athalith, kipengele cha tatu ambacho ni cha mwisho, ambao ni nini tumesema itakuwa masadiru sira an-nabawiyya. Masadir wanasema vyanzo, sijui au wanasema vitabu vya asili au marejeo, yani sami ma tasha, lakini almuhim masadir asira. Ya kwanza katika masadir Al-Quran Al-Karim. Unapotaka kusoma sira, basi katika Quran tukufu sira ipo, kwa sababu Quran ndio msingi wa kila kitu katika nini? Katika Uislamu. Kwa hiyo sira imeelezewa katika Quran. Ndio maana katika Quran kuna Ghazwat Badr, kuna Ahzab, Ghazwat Uhud imeelezewa. Yaani imeelezewa baadhi ya matukio ndani ya Quran. Faida ya sira kuelezewa ndani ya Quran, Quran ina miza. Miza yake iko wapi? Tukio lililoelezewa katika Qur'an basi ni thabita mutlaqa, hilo limethibiti moja kwa moja. Kwa hiyo min haithu wanasema athubut almutlaq, hii ni miza kwamba kila kilichoelezewa katika Qur'an kimefanya nini? Kimethibiti, kwa sababu Qur'an hakuna ishkali ndani yake. Qur'an kila kilichoelezewa ni thabit, kimethibiti. Kwa hiyo tunakata kwa yakini kabisa Ghazwat Badr imetokea, tunakata kwa yakini kabisa Ghazwat Uhud imefanya nini? Imetokea. Kadhalika Ahzab imefanya nini? Imetokea. Na matukio yote ya sira ambayo yametajwa ndani ya Qur'an haya kiyakini kabisa tunauhakika nayo yamefanya imethibiti.
Kwa hiyo talibul ilmi ukitaka sira vile vile uidurusu Qur'an, utapata baadhi ya matukio ambayo yameelezea sifa zake mtume zimetajwa, akhlaqi zake zimetajwa, na baadhi ya ghazawati, baadhi ya vita vile vile zimefanya vimetajwa. Lakini ishkalia, shida katika Qur'an hailetwi katika njia ya kufanya ya kukamilika, yani haiji sira iliyokamilika katika Qur'an. Inaletwa tukio na pengine watu wajifunze katika lile tukio khalas, lakini mwaka gani kumefanyika hili kumefanyika, yani kukawa kuna sardan mutakamila hamna ndani ya Qur'an. Lakini almuhim ndio masdari ya kwanza ya sira ni Al-Qur'an Al-Karim. Masdari ya pili ya sira ni kutubul hadith almutanawwi'a, vitabu vya hadithi vilivyokuwa mbalimbali. Unajua vitabu vya hadithi kuna jawami, mfano Sahih Bukhari, kadhalika Jami'u Tirmidhi. Jawami ni vile vitabu ambavyo vimekusanya elimu tofauti tofauti. Hivi vile vile vinavyo mlango ambao unazungumza nini? Unazungumza sira. Mfano katika Sahih Bukhari imo imezungumzwa sira, na kadhalika katika Sahih Muslim imezungumzwa sira na baadhi ya ghazawati imezungumzwa. Isipokuwa katika Sahihi al-Bukhari shida yake wakati mwingine inafanana na nini? Na Qur'an. Yani Sahihi al-Bukhari kuna taqti', anakata, yani ile hadithi haitimizi, anaikata kulingana na nini? Na mlango wake. Kwa hiyo unawezekana vile vile usipate ile tukio kamili katika Sahihi al-Bukhari kwa sababu ya ile manhaji yake ya taqti'. Lakini Sahihi Muslim yeye kidogo ni ahaf fi hadha aljani, kwa sababu Muslim yeye amejilazimisha kuileta hadithi kamili na vile vile anafanya tatabu riwayat Muslim. Kwa hiyo kwa Muslim unaweza ukapata afadhali tofauti na nini? Na Sahihi Bukhari. Lakini vile vile mfano kutubu as-sunan, yani Sunan Abi Daudi, Sunan Tirmidhi, Sunan Tirmidhi sio sunan, yani inda yani ala tahqiq, yani ni jami, Sunan Ibn Majah, Sunan Abi Daud, hivi vile vile zinaelezea baadhi ya sehemu za nini? Za sira. Mwanafunzi akizitaka huwa anazipata. Kadhalika mfano masanidi, vitabu Musnad Imam Ahmad, unakuta vile vile kumeelezewa hali za Mtume SAW sallam na baadhi ya vita na kadhalika na hali za masahaba. Umuhimu wa vitabu vya hadithi ukiachilia vitabu vingine, yani tunafanya mukarana baina ya kutubu alhadith almutanawwi'a na kutubu almukhtassa fi sira, tunakuta umuhimu wa vitabu vya hadithi ni kitabu cha hadithi kinakuwa awthaq wa adaqu mutuna, yani inakuwa katika namna ya kudhibiti vinakuwa viko vimedhibiti zaidi. Yani watu wa hadithi kwa sababu wao wako katika zile kawaid za hadithi, kwa hiyo visa vinavyoelezewa mara nyingi vinakuwa ni madhubuti zaidi katika min jihati thubuti na adaq, na wanakuwa wanakwenda yani kiumakini ndani zaidi, yani katika ile mambo ya kudhibiti ile matni, kwa sababu wana kawaidi nzito za hadithi ambazo zinawafanya waamiliane nazo katika kuthibitisha nini? Matukio ya sira. Kwa hiyo matukio ya sira ambayo yametajwa katika vitabu vya hadithi, hii kaida ninayokupa min haythu aljumla, yaani mara nyingi zinatangulizwa katika vitabu vya hadithi kwa sababu inakuwa ni nini? Vinakuwa vimethibiti zaidi kutokana na zile kawaida za hadithi wanazozitumia. Lakini vinatokea baadhi ya vitabu vya hadithi ambavyo vinakusanya al-ghath was-samin. Kwa hiyo unaweza ukakuta pumba ndani ya vitabu vya hadithi, hadithi haijathibiti, maudhuu, unaweza ukaikuta ambayo inaelezea sira ndani ya vitabu vya hadithi, lakini tunazungumza min haythu al-jumla. Na kuna vitabu vingine mfano Sahihi Bukhari ukikuta humo, maana yake moja kwa moja ile tukio limefanya nini? Limethibiti. Sahihi Muslim ukikuta, maana yake ile tukio limefanya nini? Limethibiti. Kwa hiyo huo ndio umuhimu wa vitabu vya hadithi katika njia ya tawthiq zile mutun, inakuwa wako adaq, wana umakini zaidi. Masajid nyingine za sira, kutub asbabi nuzul.
Unataka kufahamu sira vile vile, wakati mwingine unaweza ukafuatilia katika kutub asbabi nuzul, vile vitabu ambavyo vinaelezea sababu nuzul. Yani sababu nuzul lazima utazungumza sira. Aya hii imeteremka kwa sababu unaelezewa tukio la kisira, kulitokea hili na hili, ikashuka hiyo aya. Kwa hiyo asbabu nuzul, yani kutub asbabi nuzul vinazingatiwa vile vile ni kwamba ni masadiri ya nini? Ya sira. Kadhalika kutubu nasikh wal mansukh, vitabu vya an-nasikh wal mansukh pia vile vile ni masadiri za sira, kwa sababu haiwezekani tukazungumza an-nasikh wal mansukh bila kuzungumza nini? Sira. Yani an-nasikh wal mansukh kwa tafsiri ndogo, maana yake ile aya iliyofutwa na ile aya inayofanya nini? Inayofuta. Kwa hiyo hatuwezi kuijua iliyofuta na bila kuijua tarikh. Wanasema wenyewe lan naskha biduni tarikh, hakuna naskhu, yani kusema hii imeifuta hii bila ya kujua nini? Tarikh. Kwa hiyo kutubu nasikh wal mansukh vile vile ni katika masadir za nini? Za asira an-nabawiyya. Na vile vile katika masadir mangapi hayo mpaka sasa hivi masadir tuliyotaya? Manne au sio? Ya tano, kutubu tafsir, vitabu vya tafsiri vile vile tunaweza tukapata sira katika kupitia vitabu vya tafsiri, mfano tafsiru Tabari, tafsiru Ibn Abi Hatim Ar-Razi. Hawa wameelezea matukio ya sira na umuhimu wao wanaleta katika njia ya isnad. Kwa hiyo ukienda vile vile utapata. Sita katika masadir, kutubu ilmi rijal, vitabu vya ilmi rijal. Naweza kuunganisha vile vile wa mustalah alhadith na vitabu vya mustalah alhadith, yani ulumu alhadith. Wakati mwingine kuna mambo ambayo yanakuja ni dharura, lazima ielezewe nini? Sira. Hasa hasa mfano ulumu alhadith unahitaji hali za watu, au mfano ilmu rijal. Ilmu rijal lazima utawaelezea yani masahaba walivyokuwa na namna ilivyokuwa, unaweza ukapata sira katika hayo mambo. Na kadhalika ulum mustalah alhadith zinatumika, baadhi ya kawaida za mustalah alhadith zinahitaji tufafanue nini? Tufafanue sira. Na baadhi ya dhawabiti nyingine zinakuingiza wewe uzungumze sira, hasa hasa katika njia ya kuthibitisha hadithi katika upande wa nasakh na mansukh, lazima utaingia katika upande wa nini? Utaingia katika upande wa sira. Na kadhalika na kuthibitisha yani fulani sahaba au sio sahaba, wakati mwingine lazima utafanya nini? Utaingia katika sira. Almuhimu vile vile inaizingatiwa hivi vitabu vile vile ni vitabu ni maraji ambayo tunaweza tukaona sira ndani yake. Ya saba, hivi vyote tulivyovitaja hivi ni masadir, lakini tunasema almasadir ghairu almukhtassa, yani ni masadir ambayo tunarejea, lakini sio nini? Sio almukhtassa. Yani haya hayajawekwa kwa ajili ya sira tu peke yake, yanazungumziwa sira na mambo mengine. Ukisikia almasadir ghairu almukhtassa ni vile vitabu ambavyo sio vya asili katika fani yetu husika. Mathalan Qur'an haielezei sira tu peke yake, lakini sira ukiitaka itafani itakuwemo. Kwa hiyo ni masdari ya sira, lakini ni katika almasadir ghairu almukhtassa. Hakuna mtu anayesema kwamba Qur'an ni kitabu cha nini? Cha sira. Hakuna mtu ambaye anayesema Sahih Bukhari ni kitabu cha nini? Cha sira, kwa sababu hakiko kwa ajili ya nini? Ya sira. Lakini sira tunapata ndani ya hivyo vitu. Kwa hiyo hizi masadir sita nilizozielezea zote huko ni tunasema almasadir ghair almukhtassa. Masadir ya saba ni kutubu sira almukhtassa, vitabu vya sira ambavyo vimefanya nini? Vinahusika na sira. Pia vile vile ni masadir. Ukitaka kufahamu sira urejee katika vile vitabu vyake vya asili ambavyo vinazungumza sira. Faida ya kutubu sira almukhtassa juu ya vitabu hivi, juu ya hizi masadir ghair mukhtassa, umuhimu wake hivi vya sira ambavyo vinahusiana na sira, kuna suhulatul ard, wepesi wa kuleta matukio. Yani sira inapozungumzwa katika Qur'ani kuifahamu ni ngumu, tofauti katika vitabu vya nini? Vya sira, kwa sababu vitabu vya sira vinazungumza lugha laini, alafu na matukio yanaunganishwa, unapata kuifahamu vizuri.
Kwa hiyo kwanza, umuhimu wa hii kutubu sira al-mukhtasa ni suhulatul ard, wepesi wa kudhihirisha yale matukio. Kadhalika tatabu'u al-ahdath at-tarikhiyya wa ittisaluha, kufuatana yale matukio ya nini ya kitarikhi na kuungana. Vitabu vya sira ndio vinaunganisha doti, tunasema. Qur'ani inaweza ikaelezea kipande kikaondoka, hadithi inaweza ikaelezea kipande kikaondoka. Ukitaka kuunganisha tukio yote yaliyokuja, basi ni katika kutubu sira al-mukhtasa ndio inakuunganishia matukio yote, unapata kufahamu. Faida nyingine, muraatu zaman fi sardiha, zinachunga vile vile wakati katika kuleta nini matukio. Wanaleta matukio kutokana na wakati. Hii ndio umuhimu wa hivi vitabu vya sira ambavyo vinahusiana hasa hasa na sira. Vitabu ambavyo ni marejeo katika ambao tunaita ni al-kutub, yani kutubu sira al-mukhtasa, marejeo viko ambavyo ni mafkuda na viko ambavyo ni maujuda. Viko vingine vimekosekana. Kuna vitabu ambavyo ni marejeo, vitabu mama vya sira, lakini sasa hivi hatuko navyo. Katika ambavyo vimekosekana, mfano Maghazi Urwat ibn Zubair, hichi kitabu mafqud. Na kadhalika Maghazi ya Musa ibn Uqba az-Zuhri, vile vile nayo ni nini? Ni mafqud. Lakini tunapata hichi kitabu katika nini? Katika vile vitabu ambavyo vimenukuu riwaya zao. Ndivyo fahamiana. Yaani kuna baadhi ya wakati kitabu kinakosekana, lakini tunajua kwamba katika kitabu hicho kuna maudhui hiyo. Kwa nini? Kwa sababu tunamkuta kuna mtu wa zama zake kanukuu kutoka katika hicho kitabu. Au mathalan wakati mwingine kuna mukhtasar wa hicho kitabu kimefanywa, na mukhtasar maana yake kafupisha ile maudhui iliyokuwepo. Kwa hiyo tunajua katika hicho kitabu kuna hichi na hichi kwa sababu ya nini? Ya mukhtasar. Ndio muhimu wa hizi mukhtasar na kadhalika nukuu. Wanasema kutubul khadamat, hii umuhimu wake ndio hiyo. Kama kitabu kitakosekana, tunapata kupata baadhi ya maalumati kwa kupitia hizi kutubul khadamat, au nimesema khidmat, tuseme khadamat, lakini almuhimu ni hivyo. Katika vitabu vya sira ambavyo ni mukhtasa, ambao ni marejeo, Siratu Ibn Ishaq, Siratu Ibn Ishaq, Siratu Ibn Ishaq, moja katika faida yake, Ibn Ishaq ana ishkalia mbele ya watu wa hadithi, hususan yani mathalan Ibn Hajar al-Asqalani katika Fathul Bari, Ibn Ishaq anamuacha akiwa ataleta riwaya akafanya anana tupo, lakini akileta akifanya tasrihi ya tahdith anafanya nini? Anachukua. Kwa hiyo sira ya Ibn Ishaq inataka kidogo uwe na zile manhaji za watu wa hadithi katika kuthibitisha yale matukio ambayo yametajwa. Lakini kwa mwanafunzi akitaka kutaka uhakika wa kile ambacho kimethibiti katika kilichotajwa katika sira Ibn Ishaq, aende tahdhibu ya nani? Ibn Hisham. Ibn Hisham sira yake amefanya tahdhibu ya hii sira ya Ibn Ishaq. Kwa Ibn Hisham Al-Dhahabi amefanya tasrihi, yani ametoa maelezo ya wazi. Al-Dhahabi amesema tahdhibu Ibn Hisham hujja fil maghazi. Tahdhibu ya Ibn Hisham ni nini? Ni hujja katika maghazi. Kwa hiyo ikiwa Ibn Hisham ataelezea al-Maghazi katika kunukuu kwa nani? Kwa Ibn Ishaq, basi tunajua hiyo imefanya nini? Imethibiti, kwa sababu ni hujja kwa maneno ya nani? Ya Al-Dhahabi. Sira ya Ibn Ishaq ina riwaya mbili, au unaweza kusema zaidi, lakini mimi nakuelezea riwaya mbili. Riwaya ya kwanza ni riwaya ya Al-Bukai. Al-Bukai, sira ya Ibn Ishaq kwa riwaya ya Al-Bukai ina, yani wanasema riwaya hii ni makbula, inakubalika. Kwa sababu gani? Kwa sababu ametegemea naskha munaqaha, naskha ambayo imeondoa yale yaliyokuwa sio, imetolewa na nini, yani munaqaha ile iliyofanya nini, iliyotakaswa tunasema, iliyochujwa, au sio? Kwa hiyo riwaya hii ya Al-Bukai ukipata Sira ya Ibn Ishaq katika riwaya ya Al-Bukai basi ina faida, lakini riwaya yake, yani sira ya Ibn Ishaq riwaya ya Yunus ibn Bukair, hii inaishkalia kwa sababu ametegemea naskha kadima, nuskha aliyotegemea ni kadima. Kwa hiyo itakuwa unahitaji baadhi ya kawaidi za watu wa hadithi. Katika masadiri vile vile za sira ambazo ni kutubu sira al-mukhtasa ni Maghazi al-Waqidi. Maghazi al-Waqidi. Al-Waqidi vile vile kitabu cha sira ambacho kinaitwa Maghazi. Lakini ishkalia ya Al-Waqidi, watu wa hadithi wamefanya nini? Al-Waqidi mardud inda ahli al-hadith. Al-Waqidi watu wa hadithi hata hii maghazi yake ni riwaya yake marfudha inda ahli alhadith. Watu wa hadithi hawazingatii, sababu Al-Waqidi katika kuthibitisha kwake matukio ana baadhi ya ishkalia katika upande wa zile kawaidi za watu wa hadithi. Lakini maajabu watu wa hadithi wanamrejesha na kumradi, lakini muarrikhun anategemewa inda almuarrikh Al-Waqidi. Wanasema mtu si mbwa. Watu wa hadithi hawamtaki, lakini muarrikhun wanafanya nini? Wanamtaka. Sasa tuelezee sababu kwa nini watu wa hadithi wa Al-Waqidi la, na kwa nini muarrikhun Al-Waqidi wanamchukua riwaya zake. Watu wa tarikh ambao ni muarrikhun wengi wanamtegemea Al-Waqidi kwa sababu ya nini? Ghazaratu maalumatihi, kwa sababu ya nini? Ana maalumati mengi. Yaani wewe unapoandika sira, unataka uandike sira matokeo yafanye nini? Yaungane, wewe hujaacha kitu. Sasa ukitaka hivyo lazima utakumbana na nani? Al-Waqidi. Sababu Al-Waqidi ameandika sana. Ya pili vile vile sababu inayowafanya muarrikhuna wamkimbilia Al-Waqidi katika hicho kitabu chake cha Maghazi, kuna takdimu tafasil kathira yanfaridu biha, analeta pambanuzi, yani katika tukio analeta upambanuzi mwingi ambao upambanuzi huo hakuna mwingine ambao anautaja, ambao hapa ndio mahali iskal inda ahli alhadithi vile vile. Ya Al-Waqidi katika tukio anaweza akalipambanua hilo tukio akaelezea mambo ambayo wengine hawajafanya nini, hawajaelezea. Hili ndio lilowafanya watu wa sira wengi wafanye nini, wamkimbilie yeye. Na vile vile mambo mengine katika faida ambazo zinawafanya watu wa tarikhi wamkimbilie Al-Waqidi, tahdidu tawarikhi al-ahdath bidiqa. Ana yani tarikhi matukio yale anayadhibiti katika yani dika, yani kwa undani kabisa. Yani anaweza akasema pengine ilikuwa Jumamosi mwezi gani mwaka gani, yani anafanya tahdidi bidika, ambapo hapo watu wa tarikhi lazima watafanya nini, watamuhitajia. Lakini watu wa hadithi wanashaka nayo kwa sababu kuna matukio mengine kwa zama zile kuyadhibiti katika namna anayodhibiti yeye lazima ni mahali pa nini, pa shaka, itakuwa ni sehemu ya shaka. Watu hawawezi wakadhibiti kila tukio, yani ukadhibiti kinamna ile. Watu wa hadithi hapa wamemweka tahta daira kwa sababu ya hali zilizokuwa. Ikiwa Mtume saa sallam amezaliwa mwaka gani, tarehe gani, tarehe gani, watu wasema amul fil tu, au sio? Hapa hapa Zanzibar wale wazee wa zamani wengine hawajui tarehe yao walofanya waliozaliwa. Wao wanasema tumezaliwa 19 kunde mbovu, basi katamaliza yeye. Sasa yeye Al-Waqidi anakuja anadhibiti kazaliwa tarehe gani, mwaka gani na nini, inakuwa ni au hili tukio limetokea katika tarehe hii, ile dika yake katika kudhibiti, basi watu wa taarikhi wamempenda. Lakini watu wa hadithi wanasema ana ishkali. Watu wa hadithi, moja katika sababu nimemaliza sababu za watu wa nani, watu wa tarikhi, kwa nini wanamsafiria Al-Waqidi. Watu wa hadithi hoja zao wanasema huyu bwana yasuku riwayatin kathira biasanida fiha ruwatun la najidu lahum tarajim fi kutubi ilmi rijal. Hilo ndio tatizo lake. Analeta riwaya nyingi Al-Waqidi, Ukienda katika maghazi yake kuna riwaya nyingi anazileta kwa sanadi. Analeta riwaya kwa nini? Kwa sanadi. Lakini watu wa hadithi kuwaletea sanadi wanawapekua wale watu. Wale watu wa hadithi wanasema la najidu lahum tarajim fi kutubi ilmi rijal, hatukuti tarjama zao katika vitabu vya watu vinaelezea hali za watu. Yani inawezekana kamtaja mtu fulani, tunaangalia katika kutubu rijal zote hayumo huyo mtu. Sasa hii sanadi wana mashaka nayo, sio ya kutunga tena. Sanadi nyingi anazileta kinamna hiyo, watu wakipekua wanakuta hayupo huyo mtu. Sijui mmenifahamu? Ndio maana Al-Waqidi hakubaliki mbele ya nani? Ya watu wa hadithi. Ibn Hajar al-Asqalani katika Fathul Bari, riwaya ya Al-Waqidi, matukio yake, ghazawati zake anazifanya hazikubali, lakini unamkuta ahyana anazikubali. Unajua kwa nini anakubali? Japokuwa yeye ni katika watu wa hadithi, baadhi ya sehemu anaingiza riwaya za huyu Al-Waqidi katika kitabu chake Al-Maghazi, pale ambapo anaona katika riwaya zilizokuwa sahihi zipo zinazungumza kipengele hicho, kwa hiyo ndo anamtumia Al-Waqidi kwa ajili ya tafsiri, ndio anapomtumia Ibn Hajar. Lakini kitu ambacho hakijathibiti kumtumia Al-Waqidi, hadha khatar. Ni nini? Ni hatari, kwa sababu ya hayo ambayo wanayosema watu wa hadithi. Sasa mwanafunzi anasema ina maana hicho kitabu sasa ndio kishaandikwa kitabu na kitabu kina faida, mimi nataka nikitumie, nataka nisipate istifada ya elimu ya Al-Waqidi, nitafanya nini? Wanasema nini? Halu ipo, yani solution ipo. Ukitaka unataka kutumia yani maghazi ya Al-Waqidi na uwe una uhakika kwamba haya matukio yamefanya yamethibiti, chukua nukul za Ibn Sa'd. Unajua at-Tabaqatul Kubra ya Ibn Sa'd nukuu zake ametoa pia kwa nani? Al-Waqidi. Ahlul hadithi wanasema nukulu Ibn Sa'di anhu fi at-Tabaqatul Kubra muntaqat, yani nukuu za Ibn Sa'di kutoka kwa Al-Waqidi katika kitabu chake At-Tabaqatul Kubra amefanya nini? Amezisafisha zile pumba, kaziacha Ibn Sa'd. Kwa hiyo ukikuta katika Tabaqatul Kubra ya Ibn Sa'd amemnukuu Al-Waqidi, basi ujue hiyo ni katika ambayo imefanya imeshachujwa tayari. Kwa hiyo mwanafunzi anaweza baada ya kuona katika kitabu cha Maghazi Al-Waqidi tukio likamtatiza, basi aangalia Tabaqatul Kubra ya Ibn Sa'd. Ikiwa kalitaja hilo, basi aanze kupunguza nini? Kupunguza tena ule mashaka yake, kwa sababu Ibn Sa'd amefanya nini? Amechunga. Kwa hiyo hata hivyo katika masadiri ya al-kutub, kutubu sira al-mukhtasar, tunaingiza maghazi ya nani? Al-Waqidi. Na kinachofuata maana tushazungumza Ibn Sa'd, pia tutaingiza nini? At-Tabaqatul Kubra. Yani katika kutubu sira al-mukhtasa masajid at-Tabaqatul Kubra ya nani? Ya Ibn Sa'd. Anaelezea Ibn Sa'd amekufa mwaka 230 Hijria. Lakini vile vile unajua ukiandika unapata kitu chochote ukikifanya hukosi wapinzani. Ibn Sa'd alikuwa nani? Alikuwa ni katibul Waqidi. Yeye ndiyo mwandishi wa nani? Al-Waqidi. Kwa hiyo katika at-Tabaqat al-Kubra wako wanaosema kwamba hichi kitabu ni sarika, ni wizi. Yaani Ibn Sa'd hajatoa katika nini? Min ra'sihi, bali amemuibia nani? Al-Waqidi. Lakini ahlul hadithi wameangalia kwa dika wakakuta kwamba la, hizi ni tuhuma ambayo la asasa laha, ni tuhuma ambazo hazina nini? Hazina msingi. Kwa nini? Kwa sababu kwanza Ibn Sa'd matukio aliyoyaeleza mengine hayamo katika nini? Kwa Al-Waqidi, hayapo katika Al-Waqidi. Kadhalika ile kuwa ya kufanya tanqiya riwayat ambayo hii haipo kwa nani? Al-Waqidi. Kwa hiyo wanasema la, hiyo ni tuhuma ambayo haina msingi. Katika masadiri vile vile katika upande huu wa kutubu sira al-mukhtassa, Ansabul Ashraf lilbiladhiri, Al-Biladhiri wanamwita, na hata At-Tabari anayo vile vile Ansabu al-Ashraf, lakini sisi tunasema lilbiladhiri kwa sababu ya At-Tabari mingi ameyatoa kwa Ibn Ishaq. Yani At-Tabari kama ni tunasema kama amechukua mingi amenukuu kutoka kwa Ibn Ishaq. Kwa hiyo haina haja ya kuweka kwamba ni masadir. Masadir ni kile kitu ambacho asli kikiwa kimenukuu kutoka kwa pengine, basi sio masdar hiyo. Kwa hiyo Tabari yeye mara nyingi amenukuu kutoka kwa huyo Ibn Ishaq. Hizi tumezitaja ngapi katika kutubu sira al-mukhtasar? Vitabu vitano, vitano vinne, vitano, vitabu vitano. Hivi vyote unaweza ukasema ni al-qadima, al-kutub al-qadima, vitabu vya kale, kwa sababu wanawachuoni wake ni 200, yani kuanzia 300 kushuka chini wanawachuoni wao. Kwa hiyo wanaingia katika al-qudama. Andika al-masadir al-mutaakhira, lakini katika upande huo huo wa nini, kutubu sira al-mukhtasa, masdar zilizokuja mwishoni. Yani jamani, wanatofautiana watu, sije mkanipatiliza. Je, mutaakhiruna ni wapi? Tunatofautiana katika nini, tahdid almutaakhirin. Wako ambao wanaona mutaakhirina ni baada ya nini, alqurun almufaddala, kwa maana tukishaingia katika karne ya 4 hao wote wanakuja ni mutaakhirun, na mutaqaddimuna ni karne ya 3 na kushuka chini. Na mimi nitapita msimamo huu, sitopita ile 500 kuja chini ndio mutaqaddimun, kwenda huko juu 600 na kuelekea huko ndio mutaakhirun. La, sitopita hiyo. Mimi napita kwamba mutaqaddimun yani karne ya 3 kushuka chini, na mutaakhirun ni nini? Ni karne ya 4 na kuendelea. Hao wote ni nani? Ni mutaakhirun. Kwa hiyo msije mkashangaa nikataja baadhi ya wanachuoni wakasema hii mpaka huyu pia mutaakhir. Kwa sababu ya hii tarika niliyoichagua. Kwa hiyo katika almasadir almutaakhira, yani min kutubi sira almukhtassa, cha kwanza ni ad-durar fi ikhtisar almaghazi was-siyar. Ad-durar fi ikhtisar almaghazi was-siyar cha nani? Ibn Abd al-Barr. Ibn Abd al-Barr amefariki mwaka gani? 463. Amefariki mwaka 463 Hijiria. Ana kitabu hicho Ad-Durar fi ikhtisar al-Maghazi was-Siyar, nacho ni kitabu muhimu na ni maraji muhimu ya sira. Ya pili, yani katika al-masadir al-mutaakhira, Jawami'u Sira ya Ibn Hazm. Jawami'u Sira li Ibn Hazm. Ibn Hazm amefariki mwaka 456, yani katika mwaka rahisi kuhifadhi mwaka wa Ibn Hazm. Yani kipindi tunahifadhi sisi miaka ya maimamu, Ibn Hazm ukiuliza Ibn Hazm unasema 4 5 6, umemaliza. Yani 4 5 6 ndio mwaka alikufa Ibn Hazm 456. Yani ni rahisi Hijiria. Ana kitabu chake Jawami'u Sira kizuri sana, kinazingatiwa ni katika masafa. Cha tatu, Uyunul Athar fi fununi al-maghazi wash-shama'il was-siyar. Uyunul Athar fi fununi al-maghazi wash-shama'il was-siyar ni kitabu cha Ibn Sayyid an-Nas. Ibn Sayyid an-Nas ana kitabu ambacho ndio masadir ambayo Uyunul Athar fi fununi al-maghazi wash-shama'il was-siyar. Tunafahamiana jamani? Kwa hiyo hii ni katika kitabu cha ngapi tutakuwa tukisema katika al-mutaakhir? Cha tatu. Cha nne, Asira an-Nabawiyya ya Adh-Dhahabi. Adh-Dhahabi anayo Asira an-Nabawiyya, ambayo mwanafunzi anayetaka sira ambayo ile ambayo min haythu thubut kuna diqa, basi aende katika Asira an-Nabawiyya ya nani? Adh-Dhahabi, kwa sababu anatumia kawaid za ahlul hadith katika kuthibitisha hayo matukio. Kwa hiyo ni kitabu kizuri. Kadhalika unaweza ukiwa unataka matukio yaliyothibiti, yani kwa dhawabit za ahlul hadith, Albidaya wan Nihaya ya nani? Ibn Kathir, yani katika ile kismu ya sira. Albidaya wan Nihaya jamani refu, sasa sizungumzi yote, inaitwa inazingatiwa kama ni katika masadir, lakini katika nini? Katika ule upande anaokuwa anamzungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Albidaya wa Nihaya nayo itakuwa ni katika vile vile ni katika almasadir almutaakhira. Vitabu hivi viwili, Asira an-Nabawiyya ya Al-Dhahabi na upande wa sira katika nini, Albidaya wa Nihaya ya Ibn Kathir, vina miza mbili. Ya kwanza naqdu al-asanid wal mutun, mara nyingi wanakuwa wanakosoa sanad na mutun, yani wanatumia kawaid za hadithi katika kuthibitisha sanad na nini na matni, kwa sababu ni watu wa hadithi. Ya pili katika miza zao vile vile aljamu alwasi', hawa wanakusanya sana Albidaya Nihaya, kusanya sana aljamu alwasi'. Katika vile vile masadir Subulul Huda warashad fi sirati khairil ibad, kitabu muhimu sana mwanafunzi kuwa nacho. Subulul Huda warashad fi sirati khairil ibad, hichi ni kitabu cha Muhammad bin Yusuf ad-Dimishqi ash-Shami. Muhammad bin Yusuf ad-Dimishqi ash-Shami. Kwa nini nakwambia hichi kitabu ni muhimu? Kwa sababu mwenyewe intakhabahu min 300 kutub, 300 kutub, vitabu 300 ametoa kutoka, yani marriage ya vitabu vingapi? 300. Kwa amekunjuka zaidi maana you know. Kwa hiyo muhimu kuwa nacho hichi mwanafunzi, Subulul Huda war Rashad fi sirati khairil ibad cha Muhammad bin Yusuf wa Dimishqi ash-Shami. Katika masadiri vile vile tumemaliza jamani katika nini, al-kutubul mukhtasa fi sira. Ilikuwa kutub asira al-mukhtasa ilikuwa ni masadiri ya ngapi katika tulotaja? Ya saba, ambayo nayo tumeigawa, kuna mutaqaddima na mutaakhir. Sasa tunaingia tena katika masadiri ambayo itakuwa ya nane. Tushamaliza katika kutubu sira al-mukhtasa, tunaingia katika masadiri zetu. Tumefahamiana jamani hizi taksimu tunazozifanya. Ya nane, kutubu dalail wa shamail. Ukitaka sira vile vile nenda katika vitabu ambavyo vinazungumzia dalili za mitume, yani kutubu dalail ni vile vitabu ambavyo vinazungumzia dalili kwamba mtume ni mtume, wa shamail na vile vitabu vya shamail. Ausa kutubu dalail wa shamail ni kitabu gani kilichokunjua zaidi? Kilichokunjua zaidi ni Dalailun Nubuwa lilBaihaqi, ni ausa. Ipo shamail ya At-Tirmidhi, ipo shamail nyingine. Mimi nakwambia ausa ni ya nani? Al-Baihaqi, kutubu dalail wa shamail. Ya tisa katika masadir ambayo ni wale wanadhani tutakuwa tunamalizia muhadhara, kutubul khasais. Ukitaka sira vile nenda katika kutubul khasais. Na katika vitabu muhimu katika vitabu vya khasais ni Ghayatus Sul fi Khasais ar-Rasul, Ghayatus Sul fi Khasais ar-Rasul. Almuhim, yani nimejaribu kufanya ikhtisar isiwe nini, isiwe refu, na nafikiria tumefanya takrib, tumefanya nini cha nini Ghayatus Sul, tumefanya takrib katika haya masala, na kwa wanafunzi wadhibiti hayo na warejee, watakuta faida nyingi katika hayo mambo. Nafikiria muda pia umeisha. Muda umeisha. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.